Huo, eh? Mambo vipi?
Poa poa poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Unajisikiaje kuchukua ubingwa?
Furaha sana.
Unaambia nini wana Yanga?
Leo tuna enjoy, tuna enjoy, tuna enjoy. Leo ni furaha sana kwa wanayanga, wanachama. Leo ni siku yao ya kuenjoy, kufurahi.
Kituo kinachofuata ni wapi?
Mambo kwa mimi sherehe nyingi bana. Kesho tunashuka da.
FA vipi?
Kazi ipo.
FA vipi?
FA baadaye, leo ni ligi. FA baadaye.
Sasa ndio leo mmekabidhiwa kombe lenu, lakini baada ya hapa ni FA, mnajipangaje kama wachezaji?
Leo kwanza tuna enjoy, FA tutaangalia baadaye.
Wewe una mipango hiyo kabisa?
Sasa hivi ni kuenjoy.
Unaambia nini wana Yanga?
Tuendelee na kuenjoy. Ni mwaka wetu.
Fiston anaambia na Yanga.
Ni mwaka wetu. Tuendelee na kuenjoy. Yeah.
Fiston anasema mwaka huu waendelee kuenjoy kama vile ambavyo unapoona na enjoy. Wacha we. Mayele akiendelea kuenjoy bwana. Nazungumza na wachezaji wa Yanga, kila mmoja aweze kutuambia hisia zake vile ambavyo anajisikia sasa baada ya kukabidhiwa kombe la ligi kuu ya NBC msimu 2021 2022. Dickson Ambundo, mambo vipi?
Poa, kwema.
Uko vizuri?
Uko fresh.
Bwana hongera.
Asante sana.
Sasa hivi unaupiga mwingi sana. Nini siri ya wewe kuupiga mwingi? Na watu wanakusifia?
Mazoezi, kumsikiliza mwalimu. Kwanza tusiongelee hiyo, tuongelee ubingwa sasa hivi.
Hiyo hiyo afu tunakuja kwenye ubingwa pia.
Ubingwa. Sasa hivi tuko kwenye ubingwa.
Sawa, unajisikiaje Yanga kuchukua ubingwa na wewe ukiwepo ndani yake?
Najisikia furaha sana kwa sababu ndo mara ya kwanza kuchukua ubingwa nikiwa na wananchi. Siwezi kuzungumzia furaha ambayo niko nayo, ila ndo kama unavyoona.
Unaambia nini wana Yanga?
Wana Yanga wasubiri makombe mengine. Tunaleta makombe yote.
Kituo kinachofuata bwana mnachukua na hilo.
Kituo kinachofuata FA. Tunamwacha Mtibwa FA. Mtibwa ni tutakoma naye, yani beaten tunaitafuta, afu FA tunaweka kombe kabatini.
Nijibu lile la kupiga mwingi, siri yako ni nini?
Mazoezi tu na kumsikiliza mwalimu, hicho ndo kikubwa.
Unaambia nini mashabiki zako sasa?
Mashabiki bwana, wewe una subira, mambo mazuri hayataki haraka, kila kitu kitakuwa poa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko poa.
Hongera sana kwa ubingwa.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje Yanga kuchukua ubingwa na wewe ukiwepo kikosini?
E bana, ni furaha kubwa kwa sababu unajua timu yetu imekaa muda mrefu bila kupata ubingwa. Kwa hiyo ni historia hii, lakini pia tunajivunia kuwa pati ya hii sehemu kwa sababu tumefurahi kama hivyo unavyoona tumechukua ubingwa huu, lakini pia hapa karibuni tuna mechi nyingine ya Azam. Kwa hiyo ni furaha kubwa sisi kama wachezaji tunafurahia kwa sababu hii ni historia kwetu, kwa sababu timu imekaa muda mrefu bila kupata mafanikio haya.
Kila mwana Yanga ukizungumza naye anakuambia kituo tunachofuata ni FA na tutachukua. Wewe imani yako ikoje?
Binafsi wenyewe tumejiandaa vizuri kwa sababu Coast pia ni timu nzuri na ni timu ngumu. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa sababu sisi ni timu kubwa, Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo naamini tutachukua pia kama tulivyochukua leo, kama tulivyofurahia leo hii.
Unaambia nini mashabiki zako na mashabiki wa Yanga kiujumla?
Binafsi waendelee kusupport kwa sababu wao, sisi bila wao hamna kitu. Kwa hiyo binafsi tunawaita mashabiki wetu, hii ni mwanzo tu, lakini pia tunamalizia tarehe 2 Arusha, waje kusupport kwa wingi kwa sababu sisi tunaamini sisi bila wao hakuna kitu. Kwa hiyo wakusupport naamini tutafanya vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.
MSHERI, mambo vipi?
Poa poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Unaambia nini wana Yanga?
Nimefurahi sana.
Unajisikiaje Yanga kuchukua ubingwa na wewe ukiwepo kikosini?
Ni historia. Ni historia kwa nimefurahi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndani ya muda wote ambao umekaa Yanga na mpaka sasa hivi mnaelekea ukingoni mwa msimu wa 2021 2022. MSHERI, umejifunza nini?
Nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza vitu vingi, uvumilivu, vitu vingi, jinsi ya kuishi na watu, yaani hivyo na hivyo, lakini nimejifunza vitu vingi.
Kituo kinachofuata baada ya sasa leo kukabidhiwa kombe.
Arusha. Arusha, wana Yanga waje Arusha tuchukue kombe jingine, tuzidi kuweka historia nyingine.
Shukrani sana.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT.
Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.